Siku ya ajabu. Ilikuwa ni siku ya ajabu kwa kijana aitwaye Mazoea. Pale alipotoka shule na kwenda nyumbani, akamkuta mama na baba wote wamekaa kwa pamoja wanazungumza kuhusu kijana wao wa kwanza ambaye alikuwa akifanya juhudi katika masomo yake. Ilikuwa ni siku yenye mambo mengi sana kwa kijana Mazoea. Pale alipokwenda nyumbani na kukutana na wazazi wake wakiwa wana furaha sana. Kutokana na Mazoea anafanya vizuri sana darasani, basi mama yake na baba yake waliamua kukaa pamoja ili wafanye juu chini namna gani ya kupata ada ya kumsomesha kijana Mazoea. Darasani alikuwa ni kijana anayepata maksi nzuri yenye kuanzia 90% kwenda juu. Baba na mama yake walikuwa wakijiuliza, je, kijana wao ataweza kumaliza vizuri masomo yake? Maana mpaka sasa yuko kidato cha tatu, na kitu ambacho kinashindikana kwao ilikuwa tatizo moja tu, ni ada. Ilipofika siku ya Jumatatu, kijana Mazoea alienda shule akiwa na furaha sana. Alipofika shuleni, mwalimu mkuu akamwita na kumuuliza, Mazoea, unawezaje kupata maksi za juu kuliko wenzio? Mazoea alimjibu mwalimu kwa kutikisa kichwa na kumwambia, mimi Mungu ndivyo alivyonijalia. Basi mwalimu akamwambia kijana mdogo aitwaye Mazoea kwamba hongera, kuna zawadi umepata kutoka serikalini. Ni kwamba taarifa zimekuja hivi punde, umepata fursa ya kwenda kusoma kwa kupata udhamini bure. Kijana Mazoea alifurahi sana na kumuuliza mwalimu, hili jambo ni la kweli? Mwalimu akamjibu, ndivyo ilivyo. Basi mwalimu akamwambia, rudi darasani kusoma, ila kesho asubuhi tu uje tena. Mazoea alifurahi sana na mwalimu akamwambia, Mazoea, nenda darasani ukasome sasa. Mazoea akaingia darasani akiwa na furaha akasoma na wenzie. Ilipofika mida ya kutoka shule, endelea kufuatilia kisa hichi kwenye episodi ya pili ya simulizi hii.
Unaangalia DMendTV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.
DMendTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.
Demon.